Tunda la shemeji yangu Farida. Naam, ilikuwa ni Jumapili ya Pasaka, mwishoni mwa mwezi wa tatu ya mwaka 2009, mida ya saa 1 jioni mjini Songea. Ilikuwa kimya sana, matonye mepesi ya mvua yalikuwa yanaendelea kushuka kutoka angani na kuzidi kulowesha ardhi ambayo ilikuwa imelowa kwa mvua hiyo ambayo ilianza toka mida saa 9 za alasiri. Nadhani ndio chanzo cha mji kuwa kimya kutokana na watu kujificha mvua hiyo, japo baadhi ya watu walionekana mitaani wakiwa na makoti makubwa na wengine wakiwa wamebeba miamvuli yao kwa kujifichia, ila baadhi yao walijificha pembezoni za nyumba kusubiria mvua ipungue waanze kutoka. Wapo waliokuwa wanatoka kwenye matembezi ya sikukuu na wapo waliokuwa wanaenda kutembea kuwatembelea ndugu. Wapo waliotumia pikipiki, waliokuwa ndani ya gari na wengine walikuwa kuna usafiri wa mabasi na daradara. Giza lilikuwa linatanda kwa kiasi sana, sambamba na baridi kali iliyosababishwa na mvua hiyo. Kando kando ya barabara ya Tunduru tunaweza kumuona kijana mmoja wakati ya umri wa miaka 17 au 18 akiwa anatembea taratibu, kichwa amekiinamisha chini kama vile anatazama miguu yake ilikuwa inakanyaga vumbi, vidimbwi vidogo vidogo vya maji yaliyokuwa yametuama na mengine kutiririka kutafuta mwelekeo pasipo kujali tope la udongo mwekundu lililochafua viatu vyake vipya alivyoinunua kwa ajili ya sikukuu hiyo ya Pasaka. Huku mkono wake ulikuwa umekumbatia noti 1000 ambayo alikuwa ameikunja kama karatasi mbovu ambayo anatarajia kuipata muda wowote. Napo mnatazama kijana huyu mwenye sura ya upole nagundua kuwa alikuwa katika majonzi, huzuni na pengine simanzi kubwa sana. Usingeweza kuyaona machozi ambayo yalikuwa yanamtiririka kwenye uso wake kutokana na macho yake kuchanganyika na matone ya mvua ambayo ilikuwa inaishuka mwilini mwake, ambaye hakujali mvua hiyo ilikuwa imemlowesha nguo zake zote na kumletea baridi mwilini mwake. Farida, nimekukosea nini mpaka unifanyie hivi? Alisema kwa sauti ya chini chini iliyojaa machungu, na hapo ungejua kuwa kijana alikuwa analilia kilicho chini. Bwana mdogo huyo aliendelea kutembea taratibu, huku mara kwa mara akitazama mkono wake alioshika ile Tanzania shilingi 1000, yaani buku kwa Uswahili wa kisasa, huku kichwani mwake yanamjia maneno ambayo aliambiwa wakati anakabidhiwa ile 1000. Shem, chukua hii buku ukanywe soda pale wakati unatusubiri. Kauli hii nikiwa inamzidishia machungu na kutaka kuitupa ile 1000, lakini akasita huku anauma meno kwa machungu makubwa. Hakika umaskini mbaya sana, yaani mimi ndiye shemeji yake, alisema yule kijana kwa sauti iliyojaa machungu, huku analia barabara kuu na kuchepuka kuelekea mtaa wa Kimoro anakoishi na babu yake na bibi yake. Saa 1:30 ndiyo mida ambayo kijana wetu alifika nyumbani kwao, ambako alimkuta babu yake akiwa ndani ya jiko dogo lililojengwa kwa tofali za kuchomwa na kuezekwa kwa nyasi pembeni ya nyumba kubwa kiasi ilijengwa kwa udongo. Babu huyo alikuwa amevaa vipande vya nguo chakavu, wakiota moto pamoja na mkewe, yaani bibi wa kijana wetu, huku wanachoma mahindi mabichi ambayo kipindi hiki ndio ilikuwa msimu wake. Kijana wetu alitazama ndani ya nyumba ya udongo kimya kimya. Alichelewa kuwa shtua babu na bibi yake kwamba wangeamua hali aliyokuwa nayo hiyo. Alienda moja kwa moja mpaka chumbani ambako kulikuwa na giza nene sana, maana akiyafinyafinya macho. Kijana wetu alipofika chumbani kwake ambako anaishi akiachiwa na mama yake, hivyo alikuwa anakifahamu chumba hiki kama sehemu ya mwili wake. Hata akiwa amefumba macho angetembea bila kugusa kitu chochote. Alivua nguo zake na viatu vyake, kisha akavaa bukta. Wakati huo ile buku alikuwa ameiweka mezani jirani na kibubu chake ambacho hakuhitaji hata kuitumbukiza na kuikumbuka, maana masaa kadhaa yaliyopita alikuwa amekibomoa kutoa 20,000 ambayo mpaka sasa hakuwa hata na senti moja iliyobaki. Hilo aitazama tatizo kwake. Huyu ndiye Christopher Michael Komba, wengi hupenda kumuita mjukuu wa kofia mbaya, iliyokuwa ni jina la utani la babu yake Mzee Komba. Lilitokana na kofia yake ambayo aliiba toka kwa askari wa Kijerumani miaka ya 1940, kofia ambayo alianza kuivaa mwaka 1961 Tanzania ilipopata uhuru toka kwa akina. Hapo hakuna siku ambayo angeikosa hii kofia kichwani mwake. Kwa mzee huyo, na kila ambalo angemuona angeisifu kofia yake ambayo nikawa ikizeekea kichwani mwake. Lakini licha ya kutukuka hakuwahi kuiweka pembeni zaidi. Aliikarabati kwa kuisona na kuiwekea kiraka kiasi cha kuiharibu muonekano wa kofia yake, ambayo watu wakaanza kuisimanga kwamba ni kofia mbaya, na baada ya kuwa hivyo utambulisho wake ndo kawa huo. Ukimuulizia tu utaambiwa kwa mzee kofia mbaya.
Mchezo ulianza hivi siku chache zilizopita, yani Ijumaa moja, Ijumaa kabla ya Ijumaa Kuu, mida ya saa 4 za asubuhi kwenye viunga vya shule ya sekondari ya Chandamali. Ilikuwa ni siku ya kufunga shule ambayo Chris na wanafunzi wenzake walionekana kuwa wana furaha kubwa sana kwa tukio hilo kufunga shule.